Ukiziangalia tu zinakaa hivyo fresh, lakini ziliwekwa mahali hapa kitambo. Wewe unaweza fikiria tu ni jivu ya kawaida, lakini lazima afuate masharti. Aliambiwa siku yote mkikuja huku akiwapikia hiyo jivu ndo anaekanga hapa. Siku yenye yeye hamyuko, yeye anapika jivu anamwaga.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the 10 subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so we can hit 200K subscribers. And guys, as you know, tunaendelea na story ya one and only Becky from USA. And we told you guys that we are going to ensure that justice is prevailed. Yani justice has prevailed. Anyway, guys, today unaona hapa niko na watu mnashangaa what is happening. And I'm here to introduce one and only Dr. Hannah atuambie what is happening na hapa tumekuja kufanya nini and all shall be well. So habari yako Daktari Han?
Salama sana. Pia wewe naona uko salama.
Mi niko salama, ni furaha tu imenijaa, yaani kila siku furaha inanijaa kwenye uso, kwenye moyo, kwenye mwili, hata sijui niseme vipi.
Na ni pia mimi niko na furaha juu Mungu ametenda zaidi na namshukuru juu ameweza kunipa nguvu zaidi niweze kukamilisha niendelee na kukamilisha hii kazi yenye Becky alikuwa amenipea. Na sasa hivi hapa mahali nimewaleta ni kwenye Becky alikuwa amenunulia mother in law wake nyumba, na ni juu hii nyumba ilinunuliwa na Becky, niliona lazima nirudishie Becky pesa yake juu hata huyo mother in law alikuwa anamtumia vibaya.
Ya, nakumbuka Becky alisema kuwa pia nyumba yenye alipia mother-in-law lazima ataichukua.
Na juu alisema anaitaka na lazima nikamilishe hiyo kazi yake. Ndio sasa nimeweza kukuja mahali hapa ndiposa nipee Becky nyumba yake. Na ni juu ukiangalia hapa leo Becky hayuko mahali hapa. Juu mimi nilikuwa nimeshampangia katika ratiba kwamba siku hii ya leo nakuja kumpea nyumba. Na ikakuwa nilikuwa nimeshaona katika kioo changu kwamba yule rafiki ya bwanake Mr.
Mr. Frank.
Frank kuna kitu yenye alienda kuuza ndiposa alipe Becky pesa yake yenye ilikuwa imebaki. Na already nikaona akiuza hiyo shamba yenye alikuwa ameenda kuuza ndiposa alipe Becky mali yake. Angeuza kama Becky hayuko karibu, angetumia zile pesa kwa mambo mengine na Becky hangeweza kupata zile pesa. So mimi niliweza kumtuma aziendee, na lakini nikakuwa nimeshampa kinga already, nilishapea Becky kinga na nikamhakikishia kwamba mambo yatakuwa ya mazuri, asiogope, asikuwe na wasiwasi, ataenda bila mimi, lakini hatadhulumiwa na mtu yoyote. Na nawahakikishia kwamba sasa hivi venye tunaongea Becky ako salama, alishapewa, ako na 2 million cash sasa hivi. So nitahakikisha kwamba atakuja na atafika salama juu already hakuna kitu yoyote mbaya yenye itamfanyikia. Na vile Becky nilikuwa nimemweka katika ratiba na ikakuwa lazima nifanye kazi yake, akaniambia kwamba juu unaenda kukamilisha kazi yangu, wacha niite mamangu mzazi ndiposa akue hapo ashuhudie hiyo nyumba, juu hiyo nyumba ni yeye ndio itakuwa yake sasa. Na huyu ndiye mama ya Becky, pengine hukumfahamu juu umetupata tu na yeye.
Yeah. So habari yako mama?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam.
Okay, mamake Becky.
Mamake Becky.
Na mama Judy.
Na mama Judy na mwingine.
Okay.
Kijana.
Kwa hivyo kuna watoto watatu mama?
Niko na watoto watatu mimi.
Okay, thanks to God kwa sababu kama unaweza zaa watoto, hiyo ni kumaanisha uko na afya.
Si ndio hiyo?
Yeah, juu kuna wengine wanajaribu kutafuta watoto hawapati.
Nimewasomesa na nimewasomesa lakini nashukuru naona tu.
Okay. So
huyu sasa ndiye mamake Becky.
Okay.
Na ndiye Becky alisema hiyo nyumba ya my mother in law juu amekuwa akinitesa, wacha ikue sasa ni ya mamangu mzazi amiliki hiyo nyumba. Ndio maana nimeweza kukuja na yeye hapa juu Becky alikuwa ameshamtumia fare, sijui alikutumia.
Hata mimi nilikuwa kwa shamba, nilikuwa nalima kule mtoni, nilikuwa na zile doma. Hata si nikatoka tu nikaoga, nikavaa nguo.
Nikachukua fare nikakuja ni zaidi, niko hapa nashukuru nimefika salama. Nishuhudie hiyo mambo kwa sababu mimi nimeteseka kwa muda sana. Na sasa nataka kujua ukweli wa mambo. Manake sijui nini naendeleaga na hawa watoto wangu. Nimewazaa, nimewasomesha. Huyu Becky kwanza mpaka ameenda mpaka majuu. Mwanaye hata hatusaidii. Tuko na mashida sana huko na hawa watoto wamesoma. Hata huyu mwenyewe hata kuolewa hajaolewa, mtoto hana. Mimi nashindwa nini naendelea na hii familia.
Lakini sasa hivi venye tunaongea hivyo nilishaponya mzee wako ama bado? Na mi nafikiria juu niliangalia pia katika kioo changu nikaona mlifuata yale masharti yenye niliwapea na ameweza kupona.
Wacha niseme kutoka hiyo upeana hiyo masharti hata saa hii naona tu mabadiliko. Mimi nakushukuru sana daktari. Mungu akubariki, akubariki. Venye umetutendea, Mungu akubariki sana. Yenye sisi tulikuwa tumeshindwa.
Amina.
Ni nini inaendelea na hii familia? Watoto wangu nimewasomesha, nimeenda vibarua, nimelala mpaka kwa watu nikiwafanyia kazi. Huyu na yeye hajaolewa, hana mtoto. Ule Becky na yeye amesoma mpaka majuu, hasaidii wazazi. Mimi nashindwa ni nini bana hii familia yangu. Asante sana daktari kwa vile kweli umepatikana. Asante sana, nimeshukuru sana.
Na pia kwa Judith nimeshamfungua sasa hivi mambo yatakuwa sawa, na muda wowote ule utaona amekuletea your son in law.
Amen. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Daktari, asante sana. Asante sana daktari. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Na mom, wewe ni kabila gani? Kwa sababu unasikia unaongea kama Mkikuyu na Becky nasikianga akiongea kama Mjaluo hivi.
Mjaluo.
Mimi ni Mkikuyu, nimeolewa na Mjaluo. Ndio maana unasikia saa zingine najua hiyo Kijaluo, although hata mimi nakijua, lakini mimi sana sana nataka kuongeanga Kikuyu, manake ule bwana yangu naye ako kule nyumbani naye pia anajua Kikuyu.
Okay. Okay.
Ndio maana saa zingine hata unasikia Kiswahili yangu sio mzuri sana, lakini bado najaribu kitu kuongea. Mimi nimeishi huko nyumbani miaka yote.
Okay.
Huyo ule mama huyo mama mwenye kutunyang'anya vitu. Imagine hata tulikuwa tunaenda na yeye chama. Mimi na tulikuwa tumemfanyia mambo mazuri mazuri, na kuja ananiita tunakaa, tunapika. Kumbe yeye ni mshirikina. Mtu wa anaua watoto, anaua nyumba yangu. Judy, Judy, mtoto wangu, Judy, Judy.
Usijali mom, kila kitu itakuwa sawa. Unajua umeteseka kwa muda.
Sijakuita hapa ukuje kulia, nimekuja hapa ukuje kufurahia.
Tulia.
Lakini kukumbuka daktari venye tumeteseka, akinakumbuka venye tumeteseka, akisi kwa ubaya daktari.
Juu unaenda kupata shamba yako, nyumba yako unaenda kupata,
Kila kitu itakuwa sawa mama.
Asante sana mtoto wangu.
Daktari ametusaidia.
Amen.
na nitakuwa na nyinyi mpaka dakika ya mwisho.
Tumeshukuru sana daktari.
Na ni juu nilikuwa najua ama tunakuja kwa kina mama James, ilinibidi sana niite brother yake James ndio ashuhudie tukiwa kwa mamake, juu yeye bado ndio kijana, ndiye the first born wa hii familia. Na pia kuna venye hakukuwa anaamini kwamba mamake amejiingiza kwa hayo mambo ya ushirikina. Sasa nikasema wacha akuwa hapo juu kuna vitu zenye zimepandwa katika hili shamba zenye singewaruhusu mkuje muingie kwenye hili nyumba kabla sijazitoa, aweze kuzishuhudia yeye mwenyewe, ndiposa aamini kwamba mamake amejiingiza ukweli ukweli kwa hayo mambo ya ushirikina. Sasa hatukuweza kufika, hatungefika kama hayuko. Lakini pia nashukuru Mungu vile niliweza kumpigia simu na nikamwelekeza tukutane mahali hapa, ameweza kufika na akafika kwa masaa yenye nilikuwa nimemwambia. So nakushukuru sana, Mungu akubariki na uendelee vivyo hivyo. Siku hizi naona hutaki mambo ya adhabu.
Daktari, mimi nimepitia mengi. Mimi nataka tu ni confirm hiyo yenye imekuwa ikisemekana ikuwe tu ni ukweli, ni ukweli ukweli, alikuwa ananinyang'anya nyota yangu akipatia James. Nikisha confirm hiyo, hiyo ndio maana imefanya nikuja hapa.
Nitakuhakikishia hayo, nitakuhakikishia hiyo juu nitakuonyesha mambo. Kuna vitu za black zenye ziko mahali hapa kwa hii compound na ziko na kamba yenye imewekwa to beads, kunazo.
Oh, kama hizi.
Na pia kuna jambo la kushtua sana lenye ningependa kuwaambia sasa hivi lenye sikuwaambia. Na hiyo jambo ni kwamba hilo ni jambo la kuogofya sana yenye hata sijui nikikwambia utareact aje, lakini naomba tu ukuwe na uvumilivu na uweze yani usireact.
Daktari, niambie, ni mengi nimeshaona, nimeona ndugu yangu akilala na mama yangu.
Juu
Ni nini kubwa sijaona? Kama kuna zaidi ya hiyo.
kitu yenye ningependa kukuambia, hii nyumba unajua ni ya kununuliwa. Kuna ile shamba yenu ya nyumbani kwenye baba yenu alizikwa.
Alimzee amezikwa.
Lakini jambo la kushtua ni kwamba mamako alienda kwa mganga Na ikakuwa akaenda akapewa masharti ya kwamba ati aliacha babako nyumbani kwenye amemzika na anafaa kukuwa na yeye hapa karibu na yeye. Na alienda akapewa mifupa zenye alikuja na zikachimbiwa kwa hili shamba. Ukiziangalia utazipata ziko fresh, lakini ni za kitambo sana, tangu wakati wenye mamako alinunuliwa hii shamba na akaanza kuishi hapa, ndipo hizo mifupa ziliweza kuletwa mahali hapa.
Mifupa zenyewe ni za nani? Mifupa zenyewe ni za nani?
Ziko mali zimechimbiwa zina represent babako. Sasa yeye mamako anaamini kwamba alizika baba yako huko, lakini pia anaamini na yeye ako hapa. Na jambo la kushtua zaidi ni kwamba hizo mifupa yeye huwa anazichimbua mahali amezificha usiku, anaenda kulala nazo, na asubuhi ikifika asubuhi anazirudisha tena mahali pale pale. Na hayo ni masharti yenye alipewa na ni lazima ayafuate, na asipoyafuata aliambiwa atakuwa mwenda wazimu.
Huyo acha.
Wacha akue. Wacha akue.
Kama ni ukweli, wacha akue. Mimi daktari nimechoka. Daktari, unajua nimeteseka. Daktari, mimi nimeona mengi. Nimeona mengi. Nimeona mengi. Sasa kama ni hivyo, wacha ikue. Sasa I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired.
Hilo ni jambo la kushtua sana.
Sasa ni mzee ndo analala na yeye ama ni siele. Daktari, mimi sina mengi ya kusema. Mimi sina mengi ya kusema, naomba tu kama inawezekana nizione tu hivi, nijue ukweli kenye kinanichukua. Unajua wahenga wakukosea vile walisema kikulacho kimo nguoni. Mimi kumbe mimi nafikiria niko na mzazi, kumbe mzazi amenigeuza jinsi ya kupata pesa yeye na kijana wake mpendwa. Ati sasa yeye ndio last born wake.
Hata hilo si la kushtua. La kushtua ni hilo la kwamba analalanga na mifupa kwa kitanda, na yeye hukuwa anaamini sana babake, bwana yake ako.
Dakika kidogo analala na ati ina represent baba.
Hiyo ni jambo la ushirikina. Na ndio maana sisi tunateseka kule nyumbani. Sisi hata chakula hatuna.
Mimi kenye nanikosea kenye ai
Sasa hiyo mtoto wako alikuwa
Becky mwenyewe amekuwa ng'ambo, ameenda mpaka US, ameenda London. Hata alinionyesha picha siku ingine akiwa London. Nikasema asante Mungu, mtoto atakuja kutuokoa mimi na familia yangu na watoto wangu. Kumbe mama mshirikina amechukua hiyo familia.
Usilie. Wakati wako wa kulia ulishapitwa na wakati, sasa hivi ni wakati wako wa kufurahia.
Lakini vile tu daktari, ni vile na imagine. Lakini sasa nashukuru daktari.
mimi nashindwa.
Wacha iwe, wacha shetani aibike leo, wacha leo aibike leo.
Mimi nashindwa cha kusema. Mimi nashindwa cha kusema. Mimi yote nimeshindwa kitu cha kusema. Sina cha kusema.
Daktari sema yote.
Jambo tu la maana ni tuweze kuingia juu nikikuita hapa nilijua kwamba uko na kifunguo ya hapa kwa mamako. Ningeomba tu uweze kutufungulia tuingie ndani, na msiingie ndani kabla yangu, ni mimi ndio nitawatangulia. Alafu nitawaelekeza vile tutafanya juu kuna hizo vitu zenye hatuwezi ingia kwa nyumba kabla sijatoa vitu zenye ziko kwa compound. Na niweze kutakasa compound ndiposa tuende, niweze sasa nikiingia kwenye nyumba ndio nitaweza kuwaelezea vile tutafanya. Cha muhimu ni muweze kufuata masharti yangu. Nikisema msitangulie mbele yangu, msitangulie. Vitu zenye naenda kuzitoa mahali pale, msijaribu kuziguza ama kuzishika na mikono zenu.
Sawa.
Hata Becky yako sawa daktari.
Becky ako sawa na kuhakikishia kwamba Becky ako sawa.
Asante sana. Asante sana. Asante daktari.
Mimi nilikosea wapi kuzaliwa kwa familia kama hii? Nilikosea wapi?
Haukukosea. Ni vile tu mama yako alijiingiza kwa haya mambo, na wewe ungefahamu hayo kitambo, at least ungepigania familia yako. Lakini thank God ametumia Becky na ukaweza kujua huu ukweli wote.
Nashukuru. Na ukweli kweli nikipata huyu mama ni hizi vitu ukweli anafanya. Kusema ukweli.
Mimi sibahatishi kitu yenye nakwambia. Nakwambia kitu yenye already mimi najua ni ukweli, juu mimi Mungu amenipa uwezo na naweza jua, najua chenye kimekuwa kikiendelea katika hii nyumba.
Daktari, mimi sijui. Mimi sijui, wewe unajua. Juu wewe ni daktari. Mimi sijui, mimi sijui hata.
Mimi najua.
Ndio maana unasikia ninakuambia ikifika nipate nijue ni ukweli.
You know nothing, hujui kitu.
Tunateseka.
Tunateseka bure na hujui kitu.
Sasa nyinyi mnaongea mambo ya kuteseka, kwani mnaona ninakaa na furaha?
Sisi tunateseka, unasema mjui.
Mimi unaona kama daktari, ninakaa na furaha? Daktari, wewe mwenyewe unajua kenye nimekuwa nikipitia.
Najua uchungu wenye umekuwa ukipitia. Naelewa huo uchungu. Naomba tu nifungulie hapa tuweze kuingia, na ukifungua pia wewe usiingie, hata kama ni kwenu.
Kwa hivyo daktari, kama James angekuwa hatungeweza kuingia ndani.
Mimi niko na uwezo na ningefungua na ningeingia ndani juu singeshinda nikisumbua mama yake, na mama yake already nikiangalia hali yake ako mgonjwa sana. Na tukiingia katika hiyo nyumba mtampata amelala kwa kiti, ako mgonjwa sana sana zaidi, na ni juu hakuweza kufanya lile jambo lenye walikuwa wameambiwa na mganga wake wafanye lile tendo la mapenzi akiwa na mtoto wake. Nilizuilia kile kitendo, na tangu hiyo siku amekuwa mgonjwa sana, na hajawahi taka kuambia watoto wake juu hata mnaongeanga na yeye alishai kuambia ama anapitia mambo magani.
Mimi hakuna kitu yote ninajua.
Ako mgonjwa sana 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 sana, na ni juu kuna masharti yenye alikuwa amepewa na mganga wake, wakifanya lile tendo la ndoa yatatimia. Juu alikuwa amepewa yai, na hiyo yai ikaenda ikawekwa kwa chumba chake cha kulala, na ikakuwa angefanya mapenzi na yule kijana wake bradhako, na hiyo yai ingepasuka. Hiyo yai ikipasuka ilikuwa ionyeshe kwamba ameweza kubeba ujauzito, na huo ujauzito ulikuwa ni wa ushetani, angekuwa amebeba mtoto wa kawaida. Na ni juu hayo hayakuweza kutimia, ndio maana aliweza kugonjeka, juu hakufuata mambo yenye alipewa na mganga wake. Na juu atakangi mjue ukweli wake, ndio maana haezi waambia mambo yenye anapitia.
Mama nilisema aje, remember last time nilisema aje, huyu mama siwezi muamini.
Yeah, you said that.
Because always anakaaga kama sasa daktari anasema sasa tu mama ni mgonjwa. Mimi juzi juzi nikimpigia alikuwa ananiambia anataka kuona watoto wangu, anataka kuona mke wangu. Nilimwambia mimi sikuji na hajanitajia anything ati amekuwa mgonjwa sana. Sawa? Hata leo asubuhi nimemuuliza uko nyumbani, akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia aje, ninakuja kuchukua vitu zangu zenye zilikuwa zimebaki. Juu mimi mambo yake sitaki. Na hajaniambia amekuwa mgonjwa.
Amekuwa mgonjwa sana, na kama hatungekuja mahali hapa,
Hiyo kugonjeka kosa haitujalishi kwetu.
Nani amesema inawaja? Hata mimi hainijalishi. Sasa mimi mkiniambia nijalishi, kwani mimi ndio inanijalisha?
jambo tu moja yenye ningekwambia, hiyo ugonjwa imemfinya sana juu alikuwa akufe, lakini juu nimekuja hapa, hata kufa kabla hajapeana nyumba yake.
Kwetu iko sawa sana, kwanza akigonjeka. Na asikufe haraka. Asikufe haraka. Ona
Kabla hajapeana hiyo nyumba haezi kufa. Ndio maana Mungu alikuwa amemshikililia na hizo nguvu zilikuwa zimemshikilia juu mimi nilikuwa nimefanya mambo yangu ndio asikufe kabla hajaweza ku hand over Becky nyumba yao.
hata saa hata asikufe haraka, ona tukibarikiwa, tukinyukua hiyo nyumba.
Mambo na kifo Mungu yeye ndiye atajua, lakini cha muhimu mimi najua kwamba atakaa hapo na hataweza kukufa wala kufanya nini mpaka aweze kupeana nyumba yenu.
Tunainyakua leo.
Mnaenda kupokea nyumba.
Nyumba yetu yenyewe ya matope kule nyumbani yanyesha. Twanyeshewa huko na mzee wakiishi kwa nyumba ya ambayo mtoto wangu amejenga.
Lakini Becky aliniambia kwamba alianzisha mradi, na pia mimi niliona katika kioo changu kwamba unaendelea na kujengewa.
Asante Mungu. Yote yafanyikayo kwa giza siku moja yajionyeshana, na ndiyo haya. Mwahaibika mjana.
Mnaweza ingia.
Angalia nyumba. Mama, najionea.
Sio vile mimi naishi ya matope.
Sijali, si daktari atakusaidia mama, si unaona kuna.
Hii ndio ile nyumba yenye Becky alikuwa amenunulia mother-in-law wake.
Mama, ile mbuzi amelaga. Naam. Angalia. Hii nyumba mtoto wako umejenga.
Ni hata nimeshindwa na kuongea Judy.
Nimeshindwa na kuongea.
Msijali, daktari ametusaidia. Tumeanza kujenga.
Hiyo nayo nimeshukuru kwa sababu hii nyumba itakuwa yetu sasa. Asanti Mungu. Asanti daktari.
Daktari ametusaidia sana.
Asante sana daktari.
Tunaona hata baba amepona.
Nitawasaidia na nitakuwa na nyinyi mpaka dakika ya mwisho.
Amen.
Asante sana daktari, na Mungu akubariki sana.
Sitowaacha kabla sijakamilisha hii kazi juu Becky already alishasema kwamba nikamilishe kazi yake na mimi nipo tayari nitaikamilisha.
Amen.
Amen.
Juu yeye aliweza kufuata masharti na akatoa ile dhabihu yenye nilikuwa nahitaji kwa ajili ya kukamilisha kazi yake.
Amen.
Amen. Mama, acha kulia. Kila kitu itakuwa sawa.
Nikuimagine Judy, nikuimagine ati mimi nitakuwa nikiishi tukiwa na baba yako. Kaina venye yake anakuaga tu. Lakini nitaimagine akitakuwa tukiishi kuna baba yenu.
Sijali. Sijali.
Venye tumekuwa kule nyumbani.
Nyumba inajengwa huko mama. Daktari ametusaidia. Nyumba inajengwa. Hata hutakuja huku.
Asante Mungu.
Si ile nyumba inajengwa kule kubwa.
Asante Mungu. Thank you Lord. Sana, asante sana daktari.
Ningeomba tu muweze kunifuata ndio niweze kuwaonyesha nyinyi wenyewe vile mambo yamekuwa yakifanyika.
Mjione.
Mpaka zile zinaitwa wifi. Ni wifi ama ni nini? Wifi. Naonaga tu watu wakisema wifi. Wamepanda mpaka spinach.
Ina. Mama alikuwa anakaa maisha mzuri.
Anakaa maisha mazuri Judy. Sasa huko anakaa maisha mazuri, shidwe shetani. Kwa anajifanya rafiki yangu sana tukiwa kwa chama.
Oh, bado mlikuwa marafiki na bado my in-laws.
Ehe.
Ulikuwa na yeye marafiki sana na yeye.
Sana hata kama sijaenda chama nilikuwa namwambia enda unitolee. Enda unitolee nitakurudishia. Hata kama sina yani kama yani nimechelewa namwambia enda unisimamie. Yani ananiita kwake tunakula, tunacheka. Ananiambia kuja leo tuishi huku, leo kuja tulale huku. Kumbe ni shetani, yani anahitaji huyu anajifanya huyu nani? No, huyu gozi la kondoo. Anajifanya gozi la kondoo. Kumbe mimi sikuwa najua na chiba chiba chini na nikinikula na familia yangu. Ashindwe shetani. Woo! Shindwe mahali huko we mwanamke. Judy. Alikuwa anajifanya sana rafiki yangu, hata unakumbuka wakati ule nilikuwa nimekutuma kwake wewe unipelekea pesa za chama. Unakumbuka hiyo siku venye nilikuwa baba yako nilikuwa nataka kumpelekea hospitali. Nikamwambia Judy shika na akasema haina shida. Yule mama na hata kama siko mimi najua huyo mama amechukua tu nafasi yangu vizuri sana. Na atacheza zaidi yani upande wangu. Na hatukuwa maadui, marafiki wazuri sana. Mimi hata nashindwa hii mambo yote.
Mama, si ushukuru Mungu, mambo imejulikana.
Siamini. Ni venye nimeteseka Judy kwa muda mrefu, unajua venye nimetesekea huko nyumbani yaki.
Ushukuru Mungu. Sasa daktari ametusaidia mama, ndio maana tuko hapa.
Asante Mungu. Asante sana daktari.
Mama. Angalia. Angalia hiyo nyumba.
Imejengwa na mtoto wangu.
Imagine.
Mimi mwenyewe nimemsomesha, hajaninunulia hata nguo
Hakuwa anajua mama. Si unaona ni kitu alifanyiwa.
yenyewe. Kwa kama angelikuwa najua.
Si kweli limejulikana. Daktari ametusaidia mama.
Sijui mbona kuuliza na kuuliza. Mimi sijui Becky ni nini baya. Hata nguo zenyewe hajainunulia hata viatu. Mimi mwenyewe nimeishi kulimia watu nyumbani nimsomeshe.
Mama, si unaona hata mimi vile nilikuwa nateseka mama. Hata siwezi kupata mtoto.
Lakini asante, ukweli umejulikana.
Na si daktari ametusaidia.
Nimeshafungulisha Becky na ndio maana unaona baraka zake zinarudi.
Amen.
Na kando na hili nyumba na kando na yenye anakujengea nyumbani, atakufanyia mambo mengi sana.
Amen.
Sasa hivi utafurahia pesa ya mtoto wako.
Amen. Eti lakini
So usiseme hajawahi nifanyia, hajawahi, alikuwa amefungwa akili yake.
ni hapo nilikuwa na shida daktari ni nini basi sikuwa hata najua ni nini.
Na waganga ndio walikuwa wametawala, ndio walikuwa wametawala boma yake, ndio alikuwa amefungwa kabisa asiwahi kukusaidia.
Ndio maana nilikuwa na shida daktari, ni nini huyu mtoto anita tusaidie na venye tumemsomesha. Kumbe ni kushikwa na Jehova. Asante Mungu kwa vile umemuokoa kwa huyo shetani.
Na sitawahi rudi huko. Wenye walikuwa wameleta hizo vitu wasiwarudie. Na ziwarudie, na ziwarudie, na ziwarudie. Wateseke na wakae waona tukiinuliwa.
Atakubaia mambo mavitu mingi sana na utafurahia pesa ya mtoto wako.
Amen.
Hilo ndilo jambo lenye napenda kukuashua.
Amen. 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 Mpaka miti wamepanda.
Angalia. Hey.
Sinegwasi.
Kuna vitu zenye zimewekwa mahali hapa.
Shetani anafanyaga kazi vitu gumu sana. Shetani anafanyishaga watu mambo magumu sana hii duniani. Na vitu
Kuna chupa yenye imewekwa mahali hapa ya pombe, na hiyo chupa kwenye alitoa alipewa na mganga na akamwelekeza akuje iweke mahali hapa kwa ukuta ya compound yake ya hii shamba yenye amenunuliwa, ya kufunga watu akili wenye wataingia kwa compound yake wasiwahi jua ama anafanyanga mambo ya ushirikina,
fuga mtoto wako mpaka watoto wake.
Yaani ni ukweli.
Anakunywa hapa.
Yaani ni ukweli, Angie B ni ukweli.
Hey.
Eti daktari ilikuwa kufanya nini?
ya kufunga watu akili wenye wataingia kwa hili compound wasiwahi jua kama kuna mambo kama hayo.
Hey.
Na pia alikuwa ameelekezwa aweze kuiweka mahali hapo na mtu asiiruke, na mtu yeyote mwenye angeiruka hii chupa angepatwa na mambo mabaya.
Kwa hivyo ukiruka unapatwa na mambo mabaya kama yapi?
Juu ukikuwa ukiruka hii, alikuwa ameelekezwa iweke hapo isiweze kurukwa na mtu, juu mtu akiruka hivi ni kama atakuwa ameenda amevunja, ameanza kujua mambo ya ama ni ukweli anatumia mambo ya kiushetani.
Ukweli wake.
Babangu angekuwa ajionee hizi vitu, ajionee nini ilimkula, nini ilikula huyu mzee.
Shetani yeye tu alimkula.
Na pia mahali hapa kunazo zile mifupa zimewekwa mahali hapa,
Ah, mama. Hey.
Hey.
Ati nini?
mifupa zimewekwa hapa, zimechimbiwa mahali hapa, na anazitoanga kila asubuhi, kila usiku anaenda kulala nazo,
Oh. Mifupa daktari.
Ni mchawi kweli.
Hey.
halafu asubuhi anazirudisha mahali hapa. Na hayo ni masharti yenye alipewa na lazima ye hufanya hivyo.
Mimi ndakuwa mgeni wa nani?
Mama kwa nini? Hai.
Unafanya nini?
Hai. Mama. Mjionea kuna wachawi.
Ah, mimi mchawi wa wachawi kweli. Kwaka watoto wake.
Imagine.
Ona, ona mifupa.
Oh.
Jesus Christ.
Hey.
Lord have
Jesus.
Ukiziangalia tu zinakaa hivyo fresh, lakini ziliwekwa mahali hapa kitambo sana. Juu brother ya James, hata ukiweza kufikiria tangu mamako aingie kwenye hili nyumba, tangu tu atengeneze hii shamba, ndio hizi vitu ziliweza kuletwa mahali hapa. Lakini hamngejua hayo yote juu ilikuwa ni siri yake na mganga. Hivyo ndivyo mambo yamekuwa yakifanyika. Vile tu nimewashauri muweze kufuata masharti, mtu yoyote asiweze kuguza hizo vitu. Mimi nitafanya mambo yangu, nitajua vile nitazifanyia.
Mama alikuwa anataka kutumaliza. Kama si daktari angetumaliza.
Akisisi atuge kama kwa mahali babako alikuwa amefika, mimi nilikuwa tunaona tu huyo baba hata hii mwaka hii mwezi hatamaliza.
Lakini daktari ndio alitusaidia.
Lakini daktari sasa, kwanza venye hiyo alianza kumtibu, niliona hii wiki ameanza kukula. Anachukulia wachawi mpaka watoto wake. Mama mchawi kweli, na ukamuona venye amenona, si ulimuona? Mweupe mweupe, ni kukula mali ya watu.
Vitu zenye ziliweza kufunga brother yako, brother ya James, ziko mahali hapa.
Kwani hizi ni ngapi? Yaani bado daktari tunaendelea tu tukitoa haki.
Saizi nataka nikutolee vitu zenye ziliweza kukufunga. Vitu zenye zilikufunga ziko hapa.
Si hizo ndo zilinifunga. Lakini nilikosea, nilikuja kuchelewa kwa hii familia.
Vitu zenye zilifunga maisha yako, vitu zenye zilifunga nyota yako ziko mahali hapa.
Anafuga mpaka mtoto wake wasiendelee.
Na ilikuwa lazima zikae hapa.
Daktari, hizi jivu ni za kawaida ama hizi jivu ni za kawaida hizi hapa?
Juu hivyo ndivyo alikuwa ameelekezwa na mganga wake. Si jivu ya kawaida, anafuata masharti yenye anapewa na mganga wake.
Ndio anatupikiaga hizi chakula ndo tunakula.
Wewe unaweza fikiria tu ni jivu ya kawaida, lakini lazima afuate masharti. Aliambiwa siku yote mkikuja huku akiwapikia hiyo jivu ndo anaekanga hapa. Siku yenye yeye hamyuko, yeye anapika jivu anamwaga, lakini siku yenye amewapikia wewe na familia yako, ilikuwa lazima jivu iwekwe mahali hapo.
Mimi aliniambia jivu ni ya mbolea. Anji.
Unajua siku hizi watu wanatumia vitu, wanachukua advantage ya kitu juu inafanyanga kitu fulani, wakitumia ndio watu wasirealize what they are doing, but ndani yake wanajua ukweli wake. Hiyo ndio kitu tumekuja kujifunza.
Na wewe mwenyewe umefungwa. Tukifungwa ukuja uone vitu zenu hapa.
Hata hii kitu kuna yenye amevaa kama iko kwa mkono.
Oi,
Yenye
Si kitu kama hiyo
Na pia hii ilikuwa ni yako.
Jeez.
Hii yenye ilikufunga ilitolewa kwa mkono wako na mtoto wako akachezea nayo kwa nyumba yake na ikapotea ikipotea.
Mtoto wake akacheza kwa nyumba ya nani?
Mtoto wa huyu alikuwa anachezea hapa kwa nyumba ya shosho yake, walikuwa wamekuja kutembelea shosho yake, na hii kitu ikapotea na ikapotea ikipotea, na vile shosho yake juu ni yeye ndo aliificha na akaipeleka kwenye aliipeleka kwa waganga na akaelekezwa akuje iweke mahali hapo. Juu nakumbuka tu vizuri sana, hii ni kitu yako, nikiangalia katika kioo changu na kuona tu na hii.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo ule msichana wake mwenye alisema ako 13 years ndiye alikuja kucheza nayo.
Tulikuwa huko. Sawa sawa. Sasa ile venye nikavalisha. Sawa sawa. Mimi kenye ninajua nilifikiria labda imeanguka kwa vitu huko ndani.
Okay.
Umeona? Sijaiona, sijaiona, sijaiona
sasa imepatikana kwa shamba.
for so long.
Maajabu.
Ndio hiyo.
Hii ndio ilifunga nyota yako.
Jesus, by the way ni kifungo.
Na pia nataka nikuonyeshe nyingine yenye ilifunga maisha yako.
Hey.
Hey.
Vifungo viwili. Na ni za black.
Mpaka mtu anafuga watoto wake na sisi.
Hey, sisi hata
Zilitumika hii siku yenye hizi vifungo zilitumika kufunga maisha yako na nyota yako, ndivyo pia hii kitu ilienda ikatengenezwa ikakufunga pia na wewe akili yako. Ukikuja huku kwa mamako usiwahi jua ama anakufanyia mambo ya ushirikina.
Ama anakula hizi jivu ama hakuli. Hajui mboga za jivu ama sio za uchawi hata
Hii ilikuwa ni ya kumfunga akili yake kabisa, asiwahi fahamu kwamba mama yake anamwendea kinyume na maisha yake.
Na hii yote ni kwa sababu gani daktari? Na ni mtoto wake amezaa.
Ilikuwa lazima afanye mambo kama hayo, juu hayo ni masharti yenye alikuwa amepewa na mganga.
Na huko mganga alikuwa anatafuta nini kusema kweli?
Mimi nimechoka
Alikuwa anatafuta cheo.
Cheo ya wapi daktari?
Aweze kupandishwa cheo kwa hayo mambo ya waganga.
Awe mganga wa waganga. Ashindwe katika jina la Yesu. Judy ashindwe kabisa. Imagine mtu anatafuta cheo kwa waganga na watoto
Sasa anafuga watoto wake, sisi anatuuliza nini?
Anjibi, mimi
wake. Na
Sisi
nimechoka.
sisi anatuuliza nini sisi basi sasa sisi anatuuliza
anatuuliza nini?
Anjibi, mimi nimeshindwa kusema.
nini? Sisi anatuuliza nini?
Si angefuga watoto wake sisi atuache.
Nimeshindwa.
Nilitaka tu nikuje na wewe ndio ujionee. Juu ulisema mama yako hawezi kuwa, ulikuwa yani ni kama una believe, ni kama uko 50-50. I wanted to assure you 100% that your mother is involved.
The only thing hii kenye na ashua hii ni hiyo bid. Hiyo bid ni hiyo bid ni yangu.
Ni ya mtoto wako. Sasa sisi anatuuliza nini? Si akifanya yote kwa watoto wake sisi hatuache tu.
Ukienda huko kwenye nyumba utaweza kumuuliza hayo maswali, kwa sababu unajua mtu anapoambiwa afuate masharti ya mganga, wajua asipofuata
Lazima ayafuate juu anakuanga na adhabu zenye atapewa na huyo mganga.
Maisha anakaa. Angalia mama.
Na sisi tunaenda kwa mto. Eh?
Angalia.
Mimi mto nimebeba mtu karibu hata mgongo hata hapa saa zingine anakushindwa na kuinama.
Sema mtoto wako ako ng'ambo.
Eh? Nikisema mtoto wako ng'ambo, mimi mwenyewe mitungi kwa mgongo. Hata haendi anachota tu maji hapa hivyo. Zingine ziko juu.
Sasa hii ndio compound yenu
Yetu.
ya yenye iko, si ukitoka kwa nyumba hii ndio compound yako, unafulia hapa.
Wow. Kwa kuanika nguo.
Hey, mama. Mama, mpaka kupanda juu.
Mpaka huko juu.
Hey.
Rooftop.
Mpaka kule juu.
Wakati ulikuwa unakuja kumtembelea, ulikuwa unakujangu kama alikuwa anakuangalia unapanda huko juu unaangalia hapa mazingira, ama alikuwa anakufanya vipi? Ama ulikuwa tu unakuja unaingia tu kwa nyumba direct? Huko una take huko una concentrate kuangalia vile kuna kaa.
Mimi nilikuwa tuna mimi sikuwa na concentrate venye kuna kaa. Nilikuwa tu naingia tu nakaa alafu tena naenda mimi narudi huko usago. Sikuwa najua hata huku kote sasa ndio nimeshangaa naona kama kulijengwa juzi, hata naona ni kwa kitambo.
Okay. Hapa ni mali msichana wako alimjengea yani alinunua hii nyumba.
Alinunua hii shamba kama imejengwa.
Mtu mwingine naye akamshikia akili kawa yake.
Imagine.
Asante Mungu. Asante daktari kwa kugundua yote.
Huyo pia daktari ametusaidia.
Mmetusaidia.
Hebu niambie tungekuwa wapi?
Sisi hata zuia hata tungekuwa sasa hata tungekuwa tumeishi tumezikwa sasa. Ile shida
Hamngezikwa juu wakati wa Mungu ndio mzuri.
Unajua daktari, hatukuwa tunajua nini inaendelea. Tulikuwa
Lakini Mungu alitumia Becky na ukweli umeweza kuonekana.
Yeye alikuwa anasikia akiteta akiteta, nikisomesha mtoto ameenda ng'ambo anisaidie.
nilikuwa na shida nikisema nikiteta nikiteta kila wakati, nikasema afadhali hata singemsomesha, afadhali hata ningekaa tu hata kwa sababu hatusaidii. Kumbe hata yeye mwenyewe hajui venye maskini.
Unaona alikuwa amefungwa mama.
Hata hajui kenye amefanywa. Asante sana daktari.
Kweli ametusaidia.
Na kama mahali yako wako sawa, mimi nashukuru sana kwa sababu sitaki apatana na mambo mabaya.
Unaona nyumba vile imeendelea mama.
Huyo mtoto nimemsomesha na
Usikuwe na wasiwasi na kazi yangu. Becky yuko sawa penye yako. Kumbuka kwamba already mimi nilishampea Becky kinga.
asante.
Na mimi ndo nimeweza kumwamrisha aende mahali pale na aende akapokee pesa zake. So penye yako ako sawa na utamuona akiwa mzima.
Amen.
Tashukuru.
Na atakuja na pesa yake.
Amen.
Asante sana.
Hilo ndilo jambo tu lenye nafaa nikuhakikishie.
Tashukuru. Hata baba yake najua atafurahia sana. Venye ashaka tu akimuita kila wakati kila wakati. Hata saa zingine anasema tu Becky. Becky na hata hakuna kitu anasema ni kumuita tu.
Namwambia tu we usiwe na wasiwasi, mahali yako tu ako tu sawa.
Si Mungu ametenda. Usiwe na wasiwasi.
Asante sana Mungu. Asante sana. Tumefunguliwa kwa mashetani. Mungu asante.
Ndio.
Shetani ya shido mpaka mtu anashiki.
Naona vile nyumba imejengwa mama, hata utakukaa hii maisha.
Ningeomba tu muendelee na kukuja, muendelee na kuona compound yenu.
Hata zaidi.
Daktari, saa zingine venye tunashangaa, tunaona tu kama ni ndoto. Si kupenda kwetu.
Tufurahia.
Kufurahia tunaona kama ni ndoto tunaona.
Si ndoto, sahi ni reality.
Ni ukweli.
Kama ulikuwa unaota ati utawahi kuwa kwa nyumba kama hii, sasa hivi imetimia.
Hata sijawahi imagine. Wacha kuota, kuimagine sijawahi. Mimi nimeimagine tu kale kagu tu pale kale tu kama bati.
Sasa hivi utafurahia.
Kananyesha somehow. Kama sasa mvua inanyesha.
Ni wewe ndio utaamua, ukiamua kukodisha watu wakae hapa, ukiamua uendee bwanako mkuje mkae na yeye hapa, ni vile wewe mwenyewe utachagua.
Msinga iko karibu kuisha. Iteremka nini?
Huyo namchukua tunakaa kwanza naye hapa kabla yetu iishe. Ili tuanze maisha hapa Judy. Ili tukienda kwa ile maisha niwe niko na kakuru.
Nakuwa umezoea.
Nimekuwa nimezoea kukaa maisha hii ya juu. Sijawahi kaa nyumba kama hizi mimi. Mimi nazionaga tu hata kwa TV. Kaa nyumba kama hizi.
Mama. Sijali mama.
Sasa hivi utafurahia.
Unaona pesa ya mtoto wako imeanza kurudi.
Nazionaga na watu, kumbe hata mimi hii sasa ni yangu.
Pesa ya mtoto wako zimeanza kurudi.
Akina Sudi venye hata tumekopa maroni.
Hujaipata.
Nimeuza ng'ombe, mbuzi, mtoto asome.
Angalia.
Jambo lingine lenye ningependa kuwaambia, vile mlikuwa mnaona James akiwa amejiingiza kwa yale mambo pia ya ulevi kwenye ile nyumba yake, mamake pia alikuwa amehusika na hayo mambo, na ndio maana ukiangalia hapa unaweza pata kuna, nitawaonyesha kwamba hapa kuna chupa pia za ulevi zenye ziliweza kutumika.
Hey.
Aish. Alikuwa na kibarua huyu.
So mamake ndio
Shetani.
Huyu mama alikuwa na kibarua pia.
alikuwa pia amechangia kwa hayo mambo.
Mama ametutesa.
Yaani badala ya amke akatafuta kazi, anaamka kuwatafuta vitu za kuroga watoto wake na watoto wengine, ako na kibarua kweli mama. Mchawi na ukamuona venye mweupe. Mweupe. Hata kama jua ni kama haimuonangi.
Naoni jua.
Jua haimuonangi. Jua yeye mwenyewe haiona. Sisi huko nyumbani tuwatesekea, tuwalima. Yeye hapa anakaa tu maisha starehe. Mweupe pepepe. Inaitwa ni mweupe pepepe Judy.
We.
Hizi vitu ziliwekwa hapa na kuna masharti yenye yalifuatwa kwa hizi vitu kukua mahali hapo. Na hakutumwa kwa hizi vitu, hakutumwa akuje kuziweka. Mganga mwenyewe alikuja mwenyewe na akaziweka mahali hapo, na ukiangalia ziko na mifupa ya kitambo sana.
Hey. Hey.
Sasa ni mifupa ya nani?
Ukiweza kuangalia hizi machupa
Hey.
na hii mfupa ya kitambo.
Hey.
Saini ya nani?
Hizi ni mganga mwenyewe alijileta na akaziweka mahali hapa. Hakutumana wala juu hakutaka mama yake aweze kuzishika. Juu pia hizi ni kama mganga, hii mfupa ni mganga alikuwa amefunga pia huyu mama ya James akili yake, ndio asikue na ukweli wa kwamba familia yake imefungwa.
Hey.
Na alikuwa amemfunga ndio pia asiwahi amini kwamba ama huyu mganga anamharibia familia yake, hamsaidii.
We.
Kumbe watu wawili wanafugana.
Ilikuwa lazima mganga afunge mama yake juu aliona ataweza kugundua ukweli hamsaidii, na ndio alikuja na akaweka hii mfupa mahali hapa.
Na akaweka hizo chupa juu alikuwa anajua vizuri sana yeye ndio alikuwa amesukumia James ulevi pia. Lakini nitazichukua na nitazifanyia mambo yangu, nitazichoma mimi mwenyewe kwa wakati wangu. Na ndio maana nimeona niweze kuwaleta mahali hapa kabla hatujaingia kwenye nyumba, ndiposa nihakikishe kwamba kila kitu iko salama.
Na tumeona kila kitu. Asante daktari kwa kazi mzuri mmefanya.